Huyo ni Rayvanny na wimbo yake mpya ambayo inaitwa Toto. So ni wimbo ambayo imekuwa imetarajiwa sana na kungojewa na watu wengi kwa sababu Rayvanny aliweza kutoa kionjo yake wiki chache ambazo zimepita ama miezi mbili hivi na ikaweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. So sasa hivi Rayvanny ameweza kurelease the official audio na akaweka pale kwenye mitandao ya YouTube, Spotify na other social media platforms. So hii ni one of the best songs ndaweza nikasema ya hii mwezi ambayo imeanza kugusa mioyo ya wengi. Tunajua kule Tanzania wasanii wengi hawajakuwa wakirelease nyimbo, lakini kwa sababu ya kura ambazo zilikuwa zinapigwa pale ambazo hazikuenda vizuri na ikawa na rapsha nyingi sana. So Rayvanny is one of the artists ambao tangu waweze kufanya uchaguzi mpaka sasa hivi ameweza kurelease wimbo ambayo ni hit. Okay, tumemwona Mbosso pia ameweza kurelease nyimbo kadhaa ambazo ni Power. Power imefanywa remix nne na ameweza kurelease leo kama EP. So yeye pia anazidi kufanya vizuri na wasanii wengine pia wanaendelea kurelease nyimbo zao na kadhalika. Tumeona Otile Brown amerelease EP ya nyimbo 5 ambayo inaitwa The King of the East ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii huko, akona akina Jovial na wasanii wengine ambao wamefanya collaboration na wao. So wasanii wengine kama akina Nadia Mukami pia amerelease wimbo na wasanii wengine. So Rayvanny is one of the artists ambao wameweza kurelease wimbo Ijumaa ya leo, na tunaona before Ijumaa kuna wakati tena Rayvanny ame release wimbo wiki moja imepita, inaitwa Songi Songi akiwa amemshirikisha Salima. Okay? So Rayvanny anazidi kufanya vizuri kwenye game ya muziki na ameingiza subscribers milioni 6 hivi majuzi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu Rayvanny na wimbo ambazo anazidi kurelease. Niache kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue.